Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli hii ni huzuni katika Mombasa County hii ama Kenya kwa jumla. Huyu mama huyu mke wa Anwar Bayusuf, kwa sababu nimefuatilizia kwa mitandao yote, lakini sijawahi kuona huyu mama bwanake amefariki, alafu huyu mama alipokuwa kwa eda akaletewa summons enda akalipe deni ya mume wake, na mama akaenda akauza shamba lake, akabidi alipe lile deni la bwanake, kwa sababu maiti anapokufa hulipiwa deni lake. Na sisi kama Waislamu na pia tunakemea dhulma, lakini kitu cha kushangaza, badala 210 huyu mama kulipa ili deni, 211 Diamond Trust, nisikizeni kwa makini ndugu zangu, Diamond Trust ikamletea tena huyu mama bili nyingine, akaunti ambayo imetengezwa kwamba huyu bwana alifufuka makaburini 211, akaenda akaomba tena loan. Maajabu ya Diamond Trust kwamba huyu mama dhulma anazofanyiwa na hii benki Diamond Trust si hatujawahi kuona. Hata pia koti iliappeal kwamba hii kesi isiendelee, lakini huyu mama akaenda Court of Appeal, akaenda koti ya juu kwamba kutaka haki. Na mimi nimeona huyu mama yuadhulumiwa, na vile mimi napigana na dhulma. Sasa sisi tunaomba asasi za kiserikali basi ziingilie kati hili jambo kwamba huyu mama apate haki yake. Lakini leo tunaona Diamond Trust inazidi kumgandamiza huyu mama kila leo, ya kwamba huyu mama atoe pesa mpaka atakuwa maskini. Leo kama benki zamwezesha raia kuwa aweze kujikimu, leo benki Diamond Trust zamfanya huyu mama awe fukara, awe maskini. Hii ni benki gani Diamond Trust? Kwa hiyo sisi tunapigana na dhulma, na kama kweli Diamond Trust wana haki, wamregeshee haki yake huyu mama, kwa sababu ni haki yake ya kimsingi, na serikali ni jukumu lako kupigania mwananchi anayepata dhulma, na sisi tunapigana na dhulma. Sisi tunajua DCI, tunataka haki, tunataka Central Bank iingilie jambo hili. Je, hii akaunti iliyofunguliwa na Diamond Trust ni ya haki? Na kama ni ya kupigana na dhulma, basi mupigane na dhulma, huyu mama apate haki yake. Na sisi kama wakereketwa tunapigana na dhulma kihaki lillahi, tunaomba huyu mama apate haki yake, haki yake kikweli kweli, kwa sababu yeye anamwomba Mungu kila leo kumwonyesha haki, kupigana na nini? Na batil. Shukran sana.